Ni miongoni mwa wanamuziki waliounda kikundi cha nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya, kikundi kilichojulikana kama MOG. Na siku ya leo ndani ya Plug Exclusive tumekutana na mwanamuziki Boss MOG ambapo ameweza kumjibu mcheshi Eric Omondi, na ni baada ya kudai kwamba wanamuziki wa nyimbo za Injili wanadanga sana, wanachovya chovya huku na kule.
The amount of sex and fornication that DK Kwenye Beat and Willy Paul are having on a daily basis. And you are a preacher, you are a minister of the gospel.
Like I said, it is not in the work of God to keep reminding us of our past. Number two, he keep on asking, oh, where is who, where is who, where is who? Yeye just subscribe kwa hawa say so that ajue kama wanatoanga mziki ama watoangi.
Na ni ukweli mcheshi Eric Omondi anatumika na Mungu ili kuzungumzia kuhusu uchafu unaoendelea kwenye sekta ya nyimbo za Injili hapa Kenya.
Eric is a joker. People who are saying sijui ametumwa na Mungu, all of them are just jokers because we need to confirm if Eric is a last born. Yeah, we need to confirm because anataka attention sana. We need to confirm if Eric is a last born.
Vipi bro?
Mambo poa sana, mambo fresh.
Sauti nzito tunakumbuka Boss MOG.
Yeah. What's up? Today is my wedding day, Leo. Today is my wedding day, Leo. Today is my wedding day, Leo, Leo, Leo. Yeah.
Tunakizungumzia kuhusu mziki, nyinyi ma legends sana sana wa nyimbo za Injili. Safari imekuwa vipi?
Safari imekuwa poa, imekuwa poa. It's just that kumekuwa na different dispensation. Yeah, so right now kuna dispensation fulani new ili come up na we had to let the new artists, the newcomers have their way into the music because wakati mwingine groups zina have to break so that other people kuasha in new generation wa take over, and then God akiona ni kama new generation is not doing the best, anarudisha their old ones. Yeah. So it's just about new dispensation of music, yeah. But bado hatujaacha kuimba. Boss MOG definitely mi nakwanga active. I'm active musically, and for those who have watched me, hata recently nimetoa ngoma January na nimekuwa kwa TV station all over the country, tours and shows pia nimekuwa nikipiga mpaka za TZ and everything. Yeah, so Boss amekuwa active musically, but as MOG ndo tulichukua a little bit of break. Yeah.
Na tukizungumzia kuhusu mziki hapa Kenya, wakati ambapo tunazungumzia Boss MOG, kikundi cha MOG, wale members wengine wamekuwa wapi?
Kenti right now is a big director kwa one of the biggest television, not to mention Rainbow TV. Kenti ndiye amekuwa hapo kama program director and everything. Tony is the biggest tycoon in this country. Tony ako na ma properties. Tony ako busy na run ma business zake, unajua. So we call it growth, growing, cause like I said, Mungu anakuinua kiwango fulani, kisha unafika mahali fulani, anafungua njia zingine. Unajua hakuna mtu mwenye anaimbanga mpaka anakufa. Nafika mahali una realize umedevelop a different passion and then you follow your passion. Yeah.
Awesome. Na Boss MOG hapa, bila hata kupoteza muda, pale kwenye mitandao ya kijamii right now, wasanii wa nyimbo za Injili wale wa zamani wanaendelea kuenea sana, kata sio Eric Omondi. Sijui kupata
Yeah, wanaenea hazina, wanaenea.
people are being talked, the gospel industry is being talked about.
Yeah, but that is good. It means gospel music, even in its silence, it's still, if people don't feel your silence, you're not important. Yeah, until people feel, aya, guy, hawa watu walienda wapi? At that point now, you start now thinking, by there, I used to be somebody. But whereby umeenda missing and nobody misses you, then who gonna do anything? So it is good that people are missing gospel artists. It means that there is something that wanna miss, and I think it's a ni kama changamoto stroke encouragement to wale maartist waliacha kuimba that hey, people still wanna hear from you. You used to do something and now people wanna miss and they wanna hear it. So ni hongera sana, ni hongera sana kwa Eric Omondi for calling out artists and telling them, hey, what's up, come.
Yeah, so it just means that whatever we used to do was important na ilikuwa inakuwa felt. Yeah, no problem.
Na kwa yale maneno ambayo aliyatamka, he was mentioning former gospel artists and the current gospel artists with wrong reasons. Sio kama mpati hizo fununu.
Nimesikia stuff. I think Eric Omondi has a way of exaggerating stuff and making them look worse than they look. Eh? Na tunamunderstand, yeye ni mtumbuizaji. The only problem I have with Eric Omondi is where ana invoke the name of God. You see, the Bible says, "Do not call my name in vain," and do not call the name of God in vain. When you're doing your jokes, there's nowhere God ameshai joke na mwanadamu. There is nowhere tunaambia God had and Moses did this and God laughed. The only thing we hear is Jesus wept. We've never heard Jesus laughed. We've never heard God laughed. So hata tunakuwa told in the book of Psalms that blessed is the man who does not sit in the seat of mockers and in the company of mockers and those these things. So make sure if something is about God, let it be about God. But if it's something to do with your jokes, you don't have to include God in it because now it becomes a mockery. You don't need to say that God amekutuma for people to take you seriously. Ka God akukutuma, God akukutuma. Kama umejituma, sema tu umejituma na una miss wase, na tutakuwa na hard feelings, bro. Tuambie tu umetumiss na yeah, tunaweza hata akakutungia ngoma ama call DK jumemtaja for wrong reason. Manze DK, na I feel for DK because DK manze sahi ako na familia. The guy was just enjoying his life, trying to raise his family, trying to be decent, and then boom, shetani anaamka siku moja in the name of ametumwa na Mungu, and then anakutaja for wrong reason. Mtoto wa right, people have families, Eric Omondi manze. You don't need to joke with people, manze. That is part of their past. And it is not the work of God to keep reminding us of what we did in the past. That is not the work of God. We all know whose work is that.
Unaona kama Eric ametumwa na Ibilisi hivi.
Bro, story, me, scandals za DK, how many years ago are those, manze? You don't need to remind people. And besides, nobody confirmed that DK alikuwa na happy na hiyo ugonjwa alikuwa anasema. Nobody confirmed. There was no papers to confirm that. So you can't just come out here and blast people and start saying how, oh, the last time I checked, sijui DK alikuwa na nini. There was nowhere. There was no, hata ni vile tu anajoke na wase calm, mseka DK manze, hata kuendea kwa lawyer for defamation, unajua. So una call tu msee mwenye hawezi jitetea manze, na wase wale wajiteteangi Mungu ndiye anawatetea. So wewe ngoja tu kiboko yako mahali umekaa.
Watu wanasema Eric Omondi ametumwa na Mungu.
Kenya is a joker. It's a joking country. Everybody, Eric is a joker. People who are saying sijui ametumwa na Mungu, all of them are just jokers because, like I said, it is not in the work of God to keep reminding us of our past. Number two, he keep on asking, oh, where is who, where is who, where is who? Yeye haja subscribe kwa hawa see, so that ajue kama wanatoanga mziki ama watoangi. So hawa watu wenye Eric ametaja, most of them even have new release music. Someone like Daddy Owen. Daddy Owen ametoa ngoma mpya juzi, juzi, hata 2 weeks haijaisha. So you coming here and saying that, oh, sijui where is who, where is who, where is who? I just subscribe. But we all know Eric. Eric is good with clout and anapenda kuongelewa. But like I said, kama umetumiss, just call us, Eric, tuambie emoji ni mwamiss, toeni ngoma, and we see what to do about it. You don't just come out here bashing people. That is, by the way, you see, there's a different. Biblia inasema wakati una rebuke msee, rebuke them with love. I did not see love in Eric's voice. I did not see love in anything that Eric was saying. When God akitaka kurebuke hata mtu wake, everything he does, he does in love. So Eric was doing it out of his own anene, unajua, whatever. Wanasema king of clout stroke. Anajiita comedy president of comedy.
Comedy.
Mpaka wa leo hii hatujaijua election iliholdiwa wapi. But we accept him like that. He's my brother, I understand. Sisi watu wa Lakeside, we need, saa zingine, we need to confirm if Eric is a last born.
Yeah, we need to confirm because anataka attention sana. We need to confirm if Eric is a last born. Fred Omondi, if you can confirm, kindly confirm ka Eric ni last born, because the level at which Eric anatafuta attention huku nje, I don't think there is anyone who mwenye anaweza shinda Erico. Yeah, because ule there's nothing that Eric hasn't done. Eric kuna siku nilimwona akiogelea uchi. Sijui wapi. And then jana ametoka kuspeak for God. Leo ako amevaa kama mwanamke. Mi sijui. Mi am confused. So mi sijui kama mi najua kazi ya Mungu haina makosa. But Eric ako na makosa mahali. Yeah, that's all I can say. Yani. Yeah.
Na kuzungumzia kuhusu mziki, wewe kulingana na wewe bado uko kwenye mziki wa nyimbo za Injili ama ulishatoka?
Ah, mi siwezi talk. You see, the Bible inasema hivi, and I want people to get this straight. Eh? Many are called, but few are chosen. But this does not mean that these many who are called are not part of God's plan. They are part of God's plan, and that's why at some point they were called. So, and then wakafika level fulani, then wakaanza kujishughulisha na vitu zingine, kwa sababu they were just called to serve for different season. After that season is over, they divert to other season. That's why unapata mtu ka Size 8 right now. She's a pastor, right? Yeah, right now Size 8 is a pastor. Mr. T came as a rapper, right? He served in his season as an artist, but right now he's a pastor. Tony MOG came and served us, but right now he's an entrepreneur. We can't say that, oh, where are you? Oh, you're doing something that God did not call you to do. Wewe ulikuwa hapa Mungu akimuita? Z, ulikuwa wewe unajua mpango wa Mungu kwa maisha yake? Z, I heard that mpaka alikuwa na bash wase akisema ati you will not be successful. Nini? Who are you? Who are you to judge another man? You are just a man, just like any other man. You can never judge. Kama hujui mipango ya Mungu, kama Mungu hakuconsult wakati aliita Bahati, kama hakuconsult wakati aliita Willy Paul, Mungu tu ndiye anajua mipango yenye ako nayo kwa maisha yao wase. So us, our work is not to judge, it's to just accept the season yenye zimechange kwa life zao. They came and they served us as gospel artists, but perhaps they were not chosen to remain as gospel artists forever. So they chose the other way. Unajua? So we cannot be out here judging people. Oh, why, mbona unaimba secular, mbona una nini nini. No, no, no. Mimi sikukuwa na Mungu alipokuita. Na mahali mlikosana na Mungu ndio ukadivert, mimi sikukuwa. So that's why I rarely talk about, oh, Bahati now anaimba secular, oh, Willy Paul now anaimba secular. No, I was not there when they were called. And maybe they were just called to serve in a different season, and the season were over. Yeah.
Wow. Na Mr. Boss MOG, maisha yako umekuwa ukiishi tu maisha tu ya chini ya maji, don't flaunt your achievements kule nje, hauonyeshi.
Black team. Black tea. I'm just humble. Black tea, manze. Hakuna haja niwasumbue huku nje. Hebu niulize tena.
So tukiangalia hapa kwenye mziki hapa, Boss MOG right now tukiangalia you are a good songwriter. Sijui umeandikia wasanii wangapi nyimbo hapa Kenya?
Unajua niko na gift kadhaa, niko na gift na niko na talent. So niko na gift ya writing. So nimeandikia watu kama nimeandikia Vivian Kenya, and I'm sure everyone knows Vivian Kenya. She's not a ratchet. And the kind of song yenye anaimba hata kama ni secular, anyone can relate to those songs. It's a pure love song, unajua. Apart from that, nimework na pia Moon Kenya, Jose Chameleone from Uganda.
Umeandikia Jose Chameleone nyimbo?
Hii ngoma yao ya Baby You're a Cham Cham to Me, umeniroga. Ukienda hapo for more information, written by Boss MOG. Yeah.
Wewe ndio umeandika huu wimbo?
Nimeandika mpaka baby chum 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 tonight. So nimeandika ngoma tamu sana. Zingine ziko na views mingi. In fact not zingine. All of the songs zenye nimeandika ziko na more views than even my songs. Yeah, so I've written good music out here. And also gospel pia nimeandika so many gospel out here. Ngoma yangu na sasa hivi nimeandika everything. Well, vumilia mama. Nimeandika yote mpaka verse ya Size 8, verse zangu. Mi ndo nimeirecord pia. I'm a producer too.
Yeah, so hata hizo ngoma, as I say, mi ndo nimeproduce our artist nimemention in my studio. Yeah, so yeah, working out our gift, also not forgetting the call that I'm called to as a gospel artist. I'm called to impact the nation. I'm called also to be a nini, unajua, a representative of God. I'm a God figure on earth, unajua. Yeah. So my aim is to get as many records as possible, write for many artists as possible, because by the end of the day, where I stand, I represent God. No matter what I'm doing, I'm representing God. I represent God 100%.
Some. Now of course unasema wewe ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini sasa mbona muandikie msanii wa secular ngoma na wewe umeokoka?
Mungu anasaidia.
Hauoni watu watasema kama umeanza kukeuka nini sheria za mienendo ya Kikristo hivi? Unaandikia watu, oh, mambo ya nipakate nifanye hivi, na
If my songs has no nipakate, my song has nothing to do with immorality. My song has no immorality. Hakuna ngoma ya Vivian hata moja iko na immorality. It's purely love song and hata yeye mwenyewe, hata the artist herself ukimwona. So many people may confuse Vivian for a gospel artist because Vivian is never a ratchet artist. She's a good artist. Mon Kenya, she's not a ratchet artist. She's a good artist. These are people, we are just trying to tell artists out here, hata kama unaimba secular music, you don't have to be all ratchet. Unajua, you don't have to show us skin and uchi wako so that we can love your song. Unajua, but at the end of the day, we are subscribing to the song, not the picture. When you bring us your picture as nini now, it's like you're selling a new agenda. Unajua, you're bringing a new agenda. So this kind of artists, when you work now, the kind of songs I've written for them, to be honest with you, si song, hakuna song hata moja nimeandika yenye iko na usherati. Baby chum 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 is something you can sing for your wife. Baby chum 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 tonight. Who do you call baby? You don't just go out calling everyone baby, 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 baby. No, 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 no. Hata storyline hizi songs zangu hakuna urighteousness ati dem ameacha huyu boy ameendea huyu ama boy ameachia huyu dem ameendea huyu dem. No, nakwanga straight, it's a love song. Yeah.
umesema unaweza kama unaandika nyimbo right now, sijui kama wasanii wanaweza kuapproach waandikie nyimbo,
Definitely kama wewe ni artist na unajua watu, ile kitu watu wajui ni ati wakati mwingine unaweza kuwa gifted na sauti lakini uko gifted in writing, and it's good to accept yourself. Wakati huyu artist wa TZ amekuja, Jay Melody amekuja juzi, alisema tu wazi, mimi ndo nimeandikia Willy Paul Njiwa na nimemwandikia Mkunaji. It does not make Willy Paul a lesser artist. It doesn't make Willy Paul a lesser artist. We all know Willy Paul is gifted in all dimension, unajua. So kuna wakati mwingine you need a different touch. Wakati mwingine my artist, when you sing for long, you start repeating yourself. So that's where the aspect of writers come in, because writers will never make you sound the same. So kama wewe ni artist out there, uko na sauti na uko na struggle kuandika, una struggle, holla at me. Boss MOG on Instagram, Boss MOG Facebook, Boss MOG Kenya, Twitter, TikTok, Boss MOG. Come tubonge, la tufanye biz. Yeah. Nataka do yanyu, sijui kwa nini hamtaki kunilipa.
kuandikiwa nyimbo unalipisha milioni ngapi?
Ah, Pendo. Every artist, kila artist ako level yake na level tofauti, so I will not say that mimi na kuanga rate yangu ni hapa. All I can say is that once you hit my inbox, we can negotiate from there. Yeah, because now it will show that that first step of looking for me shows that you're interested. Yeah, because kuna wasee wengi wanaweza kupigia simu wakwambia nilikuwa napanga kudungoma nataka uniandikia, but hata kwambia lini, anakwambia napanga. Most artists wanalianga napanga napanga, next year wataona, napanga napanga, na hiyo mpango happeningi. So once you hit my inbox, we can talk from there. Pia ama pia unaweza reach through my number 0721 896099, and we can talk business. If you want artists to perform at your wedding, at your show, I am here, ladies and gentlemen. Yeah.
Na Boss MOG, tukimalizia, mashabiki wako wanafaa kutarajia nini kutoka kwa Boss?
Definitely. In the next 1 week, I'll be releasing a good song.
Last like 3 weeks ago nimeachilia ngoma inaitwa Ushuhuda, so I will also encourage you, go look for Ushuhuda by a Boss Talk, featuring niko hapo na Floyd, artist from Nakuru. We are raising a new generation, so nimekuwa nikishika pia ma upcoming artist mkono, and so far so good. Make sure you check Ushuhuda, it's a good song, yeah.
Patie Eric Omondi ujumbe basi.
Eric Omondi, tunakupenda. We love, I can't say we love what you do because I don't know what Eric Omondi does, but
He's a comedian, president of comedy, bro.
Eric Omondi is a president of comedy, but when was the last time Eric Omondi did any comedy? When was Eric Omondi seen doing a comedy? Which event?
Alikuwa ametoka Uganda juzi.
Alikuwa ametoka Uganda juzi. Juzi ni lini?
Around last week hivi.
But what about Kenya? Unajua Kenya ndio New York. If you can't do anything to make us laugh in Kenya, hata uende huko utawadanganya tu. Anyway, what I can say is that we like how you bring into attention. You bring so many things into people's attention. However, it does not make Eric Omondi right. There is just something wrong with Eric Omondi is the how he does things. The how. He may have point, but the how he does it, ndio wakati mwingine inarub watu wrongly. For example, yeah, because last year he came with Play KE, 70%, but alienda up amesomea wasanii badala ya kuongea na wasanii. So hiyo mission ili flop kwa sababu ilikaa ni kama ni story yake. And you know, when hata hao watu wa parliament wakiona huyu jamaa anatetea wasanii, yes, but he's not an artist in the first place. He's not in any CMO, he's not in MCSK, he's not in Prisk, he's not in CAM. So ako hapa on whose order? Unaona? So watamchukulia tu, "Ah, huyu ni ule comedian tu, huyu anakuja kuchekesha watu tu hapa."
Lakini ametumwa na Mungu, ukiona akiongea vitu kama Eric Omondi anasema ametumwa na Mungu. Tumeona mwanamuziki wa nyimbo za Injili pale Twitter anasema yenyewe Eric Omondi, hii ni sauti ya Mungu inaongea kupitia Eric Omondi.
Bro, hakuna. We kama ulikuwa umelala, kama ulikuwa unatoa ngoma, we kaa huko usitoe ngoma. Kama uko unatoa, uko unatoa. Hakuna chasi wewe Eric Omondi ametumwa na Mungu. Wewe kama wewe ni, if you are called, you know you are called. The Bible says, "My sheep hears my voice and they know." So wewe utaitwaje na umelala na umeshindwa kuamuka ati unangoja Eric Omondi akuite ndio anze kuimba? So anyone mwenye atatoa ngoma because Eric Omondi amesema, enda ulale kama ulikuwa umelala. Oh, that's what I can say. Unajua, yeah, cause you can't fool people. You can't fool people. Kama ulikuwa umechukua break, just say, I mean, nilikuwa nimechukua break and I'm planning 1 2 3. But that is your own secret and your own plans. But let's not say Eric Omondi ametumwa na Mungu. Eric Omondi does things for himself. Ule ni jamaa anajipenda na anapenda watu wakimwongelelea. That's why nimesema Eric Omondi wakati umemiss msee, badala ya kwenda kumwongelelea kwa social media vibaya, especially I'm talking in regard to the way amekuwa akiapproach vitu from the negative point of view. If umemiss msee na unafeel ukimtaja italeta views ama italeta nini, mcall, mwambie I'm about kukutaja.